Katika michakato ya kuanzisha chuo hapa Njombe, hatimaye tunaona dalili kwamba sasa angalau basi vitu ni tangible, naanza kugusagusa vitu, angalau sasa tunaanza kutulia. Kwa niaba ya Njombe kweli tunawakaribisha sana. Sisi viongozi wa wananchi wa kuchaguliwa na nchi tumefurahi sana kuwa na mradi huu mkubwa. Tunajua pale ambapo huu mradi ambavyo tuliangalia process ya kuanzisha huu mradi wa HEET, jinsi ambavyo ulianza, process za kwanza zilikuwa ni ngumu sana. Kwanza ilitoa vyuo 14 Tanzania ambao Njombe haikuwepo. Baadaye kwa bahati tu imekuja Njombe, na sisi tukasema ye, Mungu huyu ni mwema tu. Yaani sasa na Simba kufungwa na Al Ahly, halafu kesho mnasikia mchezaji mmoja alikuwa amepata kadi nyekundu hakutolewa. Kwa hiyo ndio neema imekuja Njombe. Kwa hiyo na sisi tunafurahi sana kwamba hapa tunapata chuo kikuu. Huu mchakato ambao mnaufanya leo kwa wataalamu wote duniani wanajua ni mchakato muhimu sana. Naomba kwa kweli, najua mimi niombe tu kwa niaba ya wenzangu, yaani kuna mweza kuona katika mchakato kuna mabonde mahali, mara nyingi unaweza kupita gari isivunjike spring. Tuchape mwendo, chuo chetu Njombe iheshimike kutokana na chuo hichi cha Dodoma. Wananchi wa Njombe wana hamu kubwa sana. Kama tungekuwa tumejulishana pengine siku mbili tatu hapa pasingetosha, ingekuwa ni maelfu ya watu wamekuja hapa. Kwa kweli naomba muamini hawa, kwa niaba ya wananchi tunapokea, itarushwa taarifa, wana Njombe watapata habari hizi kwa njia ya mtandao haraka sana, watafurahi kweli leo. Hii ni siku njema kwetu. Tarehe 3 mwezi wa 4 hii ni siku kubwa mno kwetu wana Njombe. Mjisikie amani, tutachapa kazi, tutawapa sapoti ya kutosha sana. Lakini mimi niseme tu jambo moja, naomba mambo ya cultural, sio ya wenyeji wa Njombe, mambo ya utamaduni kuanzia siku ya kwanza ya heshimike kweli kweli. Huku Njombe kuna utamaduni wao watu wa Njombe. Nadhani kitengo hicho mjitahidi sana kiheshimishwe sana. Utamaduni wao ubaki kama ulivyokuwa. Hata mwanzoni hapa tuanze na utamaduni wao kwamba hapa kuna very unique utamaduni wako uko very unique. Tukiheshimu hivyo tutakwenda vizuri sana. Tuletee tu watoto wengi 30,000, 40,000 eneo tunalo, ambapo tutakuwa na mzunguko wa fedha kwa siku milioni 400. Kwa hiyo kileta mzunguko wa fedha hapo utakuwa ni mkubwa sana. Thamani ya ardhi Njombe itakuwa, kilimo cha parachichi ubora wake utaongezeka, mboga mboga na vitu mbalimbali vitaongezeka sana ubora wake, kwa sababu kwa kweli pia ustaarabu tutapata wataalamu, manpower au maprofesa pamoja na madaktari wataongezeka.
Sisi tunayo kazi kubwa ya kuhakikisha tutatoa ushirikiano wa kutosha, kwanza kwa wale wataalamu wote watakaokuja kuanza kufanya survey, mkandarasi atakayefanya hiyo kazi, mara tu mradi utakapoanza, kwa wale wanafunzi watakaoletwa, sisi kama viongozi tutatoa ushirikiano kwa kushirikiana na wenzetu ambao watakuwa wako katika eneo lile, kwa maana ya kutoa taaluma, kuhakikisha kwamba tamaduni na maadili hazikiukwi, lakini pia kuhakikisha thamani ya fedha ya serikali iliyoletwa inatekeleza mradi kwa malengo yale ambayo yamekusudiwa, ili kukidhi matakwa ya wakazi wa Njombe, kile walichokiomba kwa Mheshimiwa Rais tarehe 9 mwezi wa 8 2022. Wazee waliomba kwake kwamba wanaomba ajengewe chuo kikuu. Kwa hiyo tuna hiyo kazi ya kuhakikisha na sisi heshima kubwa aliyotupatia Mheshimiwa Rais, basi wajibu wetu na jukumu letu ni kuhakikisha mradi, fedha itakayoletwa itatekeleza ule mradi.